And by the way, hiyo itakuwa ndio sherehe ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta, na ndio mmeona tuko na wageni wengi kutoka nchi za nje, na kuna wakati ya Jomo Kenyatta, mwanzilishi wa taifa, kuna wakati ya Moi aliyekuwa rais wa pili, na tuna wakati wa tatu wa Mwai Kibaki. Awamu hii ya Rais Uhuru Kenyatta imekuwa ni awamu ya kutengeneza take off, yaani vile sasa mambo yalivyo, hii nchi ita take off. Ni kama ndege inapanda runway, lakini ikishapaa angani hakuna kurudi nyuma. Hii nchi sasa inaelekea kupaa. So tutakuwa huko kesho. Na by the way ndio sababu kuna air show. Air show ni ya kupaa angani.
Ndio.
Hii nchi tumetoka mbali na hii nchi tumetulia. Ukiangalia zile nchi ziko karibu na sisi zimetuzingira, zote ziko na wasiwasi na matata. Somalia kuna vita, Ethiopia kuna vita, Sudan kuna vita, South Sudan, Rwanda, Burundi, DRC. Watu wapatie serikali ya Kenya na haswa Uhuru Kenyatta shukran kwa kutuliza nchi hii, na pia aliyefanya iwezekane ni aliyekuwa Prime Minister Raila Amolo Odinga. Tumekuwa na amani, tumekuwa na stability, utulivu, ili watu waweze kufanya kazi zao, na ndio unakuta hata kama kulikuwa na COVID, kumekuwa na janga la mambo mingi duniani, wakati huu nchi ya Kenya najua kuna shida, lakini sana sana watu wanaendelea kufanya mambo yao kwa amani.